Mtazamaji, huku baadhi ya watu wakionekana kuogopa kuambukizwa virusi vya corona, kuna wale wasiotishika. Baadhi ya waraibu wa pombe wameamua kubuni mbinu za kuhakikisha kwamba wanakata kiu chao bila bughudha. Kuna wale walioamua kuelekea kwenye vilabu ambapo wanajifungia siku nzima na wengine hata kuelekea vichochoroni na kulewa chakari. Purity Mwambia hapa na taarifa zaidi kuhusu mbinu wanazotumia baadhi ya Wakenya kuendelea na uraibu huu.
Poa, niaje?
Ni ndani ya klabu moja ya burudani iliyoko eneo la Kiserian.
Yeah? Ufike home, usilale kwa mtaa.
Walevi wanabugia pombe huku wakiwa wamejifungia ndani. Tulifanikiwa kuingia hapa baada ya kujidai kuwa wateja. Kwa muda wa wiki 3 tulinasa matukio ndani ya klabu hii inayofahamika kama Tops Bar. Baa hii hufunguliwa kuanzia saa 3 asubuhi na kisha kufungwa saa 11 jioni ili kuwawezesha wateja kufika nyumbani kabla ya saa 1 kufuatia lile agizo la kutotoka nje wakati wa usiku. Lakini maafisa wa polisi walipata fununu na walipofika eneo hili, mwenye baa na wateja walikataa kufungua milango.
Hebu fungueni mlango nani? Hebu fungueni mlango. Fungueni mlango. Unaona? Wewe fungua mlango wewe. Fungua mlango hata ukirekodi video sasa si ufungue mlango.
Mpiga picha wetu alikuwa miongoni mwa waliokuwa ndani kwa muda wa saa 2. Waliokuwa humu ndani walikataa kuitikia mwito wa maafisa wa polisi wa kufungua mlango. Maafisa wa polisi waliamua kuvunja mlango,
Fungua mlango.
Mzee, ule mzee, wacha kujificha nani?
Wacheni kujificha nani? Hii nyumba ni kidogo sana.
Wacha kuje. Wewe mzee kuja, nani ataita ile?
Kuja, kuja. Kuja, wacha kujificha nyuma ya kitu.
Mzee kuja, kuja, kuja. Already we are here. Sasa unajificha nini na tumeingia?
na humo ndani walikumbana na vituko vya aina yake.
Hujanyorosha eh? Toka wewe. Toka nje. Toka nje.
Haya, nyinyi keti hapa. Gerard sisi pande hii.
Toka nje. Toka nje, toka nje.
Wacha, wewe unaenda wapi?
Toka nje, toka nje. Toka nje, toka nje, toka nje.
Wewe utakuja.
Toka nje, toka nje, toka nje.
Sababu hapa watu ni wengi.
Toka nje. Toka nje. Toka nje, toka nje. Wewe toka hapo mahali umejificha hapo toka. Toka, toka.
Just wait, sit just a minute. Tuwe hodari kidogo. Atoki.
Acha bana.
Sasa wacha kusumbua, wacha tufanye kazi kwanza.
Polisi walipata zaidi ya watu 20 waliokuwa hapa wakijiburudisha. 20 ya hao walitiwa nguvuni na kufikisha mahakamani eneo la Ngong. Na baada ya hayo tuliamua kuelekea katika kitongoji duni cha Soweto, mtaani Kayole, na tulikumbana na taswira hii, watu kadhaa wanaobugia pombe hadharani bila wasiwasi na wala kujali kuwepo kwa virusi vya corona nchini. Ukiwa na shilingi 10 pekee utauziwa pombe na mama Pima. Wanawake wanaouza pombe aina hii ni wengi katika eneo la Soweto. La kushangaza ni kuwa kituo cha polisi cha Soweto kiko mita chache tu kutoka hapa. Ni wakaazi wasiotishika na lolote, hata lile agizo la kuwataka kuvaa maski au kutoelekea maeneo yenye msongamano wa watu. Wengine wanaandamana na watoto wao katika maeneo haya. Mvulana huyu alikuwa ameandamana na mamake ambaye ni mteja.
Ni wenyeji wanaonekana kujitawala wenyewe. Pombe haramu kama vile chang'aa ndiyo inayouzwa maeneo haya, na akina mama ambao ni wauzaji wanaendelea na biashara kama kawaida, kuuza pombe kwa wateja wao. Hofu ya virusi vya Corona ni kama riwaya kwao. Purity Mwambia, Citizen TV.